Maandamano ya kiroho, sio kuomba kwa ujinga, si ndio?
Mm. Amen. Mm.
Sio ati ni ujinga ama ni kupotea. Hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana wakati mwingine kuomba, ukiomba kwa upole, ndio na Mungu anasikia, sikatai, lakini uliza wamama ambao wanaendanga kuzaa, mtoto akujange hivyo kwa upole, si ndio mama director? Mtuulize sisi, lazima hata kama kuna uchungu, daktari anakwambianga jikaze, sukuma,
Ah.
si ndio?
Ah.
Unamwambia pana nauma, anakwambia sukuma tu, si ndio?
Ah.
Yaani kuna vitu zinakujanga kwa sababu umesema ndio naumwa, lakini lazima nifike mahali Mungu aliniahidi.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama haujakuwa mjasiri, uingie kwa Farao, umwambie we Farao, ninajua unitakie mema, utaendelea kuteseka.
Amen.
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 Unajua watu wengi tunaombanga Mungu mapenzi yako itimie. Ndio, acha itimie. Hata kukufa kwako kama hauna dhambi, hiyo ni faida kwa mbingu. Hiyo ni faida kwa Mungu. Mbona maapostofi ameniangalia? Kuzika mwenye haki ni faida, mbingu zimefurahia, maana mtu wa mbingu amepumzika mateso ya hii dunia. Sinasikia ni faida.
Ah.
Amen.
Amen.
Kukula mara moja kwa siku alafu ridhike na hiyo ni faida kwa mbingu, kwa sababu mbingu zitajivunia wewe, ziseme huyu anakulanga mara moja, hajawahi iba, hajaibia mtu, zinajivunia we. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitaongea kuhusu mapenzi ya Mungu wakati mwingine. Acha nipeane message. Amen.
Amen.
Jana nikiomba, Mungu akaniambia niambie kanisa ama niambie watu wa Mungu, endelea na lengo lako, Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako.
Amen.
Yaani nimekuja hapa kukwambia kwamba mbingu zimeniambia lengo ulikuwa nayo wakati tumeanza mwaka huu, endelea hiyo mipango, endelea na hiyo lengo, kwa sababu mbingu zina mipango mizuri kwa ajili yako.
Amen. Glory.
Kuna watu walikuwa wamevunjika moyo, wanaona tumefika nusu ya mwaka na kuna kitu nimepata.
Aha. Ah.
Wengine walikuwa wanasema kai, tumefika mwezi wa sita na mambo bado inazidi kuwa magumu.
Yeah.
Kuna wengine walikuwa wanajiuliza kai, tumefika mwezi wa sita bado sijapata kazi.
Hallelujah.
Mwingine alikuwa anasema kai, tumefika mwezi wa sita bado sijaona hata yule wa kunidanganya ananipenda.
Aha.
Wengine walikuwa wanasema kai, tumefika mwezi wa sita bado magonjwa inaongezeka kwa jamii. Mungu ameniambia nikwambie, endelea na hilo lengo. Lengo ulikuwa nayo, ninajua kuna kitu ulisema, ukasema Mungu Ukiponya, ukiondoa madhabahu ya magonjwa kwa jamii langu, nitafanya hii. Mungu ameniambia endelea na hiyo lengo. Kuna wengine walikuwa wamesema, Mungu ukinibariki na kazi nitafanya hii na hii. Wengine walikuwa na lengo la kujenga nyumbani, wengine walikuwa na lengo la kununua gari, wengine walikuwa na lengo, haleluya, ya kufika kiwango cha juu. Nataka nikwambie, usione miezi mahali imefika, mbingu ziliniambia nikwambie, endelea. Ambia jirani yako, mtabirie kwa jina la Yesu, mwambie endelea, endelea. Kama mwaka huu ulikuwa na lengo, usivunjike moyo. Kama mwaka huu ulikuwa na lengo, usikate tamaa. Kama mwaka huu ulikuwa na lengo, usiangalie watu. Kama mwaka huu ulikuwa na lengo, usione wale wanakuvunja moyo. Endelea, mwambie endelea, amuguse kidogo kwa mabega, amuchekee kidogo, huyo sio shida yako, amuchekee kidogo, ni amuchekee na kuomba tafadhali, na kuomba tafadhali, maana mbingu zimechekea huyo, zimemfurahia, yani mbingu zimemfurahia. Endelea mama, lengo lako.
Nena Baba. Hey. Glory, glory.
Nataka nizungumze na watu walikuwa na lengo kwa maisha yao.
Ay. Oh my God.
Kama wewe hauna lengo, ibada yako imeisha, iliisha kitambo. Hata ukitaka unaweza tu kuende, lakini wale wako na lengo, mubaki na mimi kidogo tu, kidogo tu nitabiri, kidogo tu na kuomba. Haleluya! Hata kama abaki mmoja, acha nimwambie kile mbingu zinataka kufanya kwa maisha yake.
My God, my God.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maurice, ulikuwa na lengo gani?
Nilikuwa na lengo gani? Nilikuwa na lengo kuzaa mapacha.
Bwana asifiwe. Usione uchumi tumekuwa hatari, umekuwa ngumu. Haleluya. Useme ti mafuta imepanda, hapana. Usione kila kitu kimepanda, hapana. Hata kama vitu zipande aje, hakuna kitu kitatuzuia kuishi maisha mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua sisi hapa Kenya chakula yetu ya kila siku ama yenye tunapenda kula ni nini? Ugali, si ndio? Huko nyumbani ni waru. Yaani huko nyumbani waru zikipanda bei watu wanalalamikanga. Hapa Kenya ugali kipanda watu wanalalamikanga sana, si ndio?
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikiwa huko nyumbani nilikuwa napenda kuambia watu hata kama waru ipande ifike 1000 kilo moja, hakuna kitu mimi Jean de Dieu kitanizuia kukula chips.
Amen.
So napendaga chips. So nikikutembelea siku unanipigia ka chips. Ama namna gani?
Amen.
Nimejitetea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si ndio apostle?
Yeah, kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jana apostle alinipeleka mahali nikakula ka chips. Mungu akubariki. Tulikosa tulikula kitu mzuri mzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Usituone tunajitunzanga vizuri. Ukiona huyu tunajitunzanga. Hiyo si minyoo, hiyo chakula.
Wacha nisimame waone, sio?
Hiyo si minyoo.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. So usiangalie eti hali imekuwa ngumu. Nataka sisi watoto wa Faith Pentecostal, mahali wengine wanalalamikanga, sisi tusilalamike. Wengine wakisema mafuta imepanda, Sikia, hati kipanda hatutakula chakula yenye haina mafuta kwa sababu mafuta imepanda. Hati pande kiwango gani, sisi tutakula chakula iko na mafuta. Hata gari, mafuta ya gari pande, hakuna kitu kitasababisha tukose kutembea na gari. Acha nikwambie, inua kiwango chako cha imani ili ukaweze kuendelea na lengo yako, ili ukaweze kufika mahali mbingu zimekuahidi. Acha nikwambie, wakati unalalamika sana, ni umezuia mbingu kufanya.
Ai.
Amen.
Hey. La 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 la.
Bwana sifiwe.
Amen.
Mimi nikitembea na wewe nione we ni mtu wa kulia sana
Ah.
Oh.
na kuepa.
Amen.
Sitembeange na watu ambao hawana imani.
Yes.
Glory.
Kila siku wewe ndio unalia,
Aha.
Yes.
na nikikuona naona uko na kazi, na
Ah.
Yes.
nikikuona naona haujakuja hapa kanisani, umeparara,
Ah. Aha.
Yes.
umejipaka mafuta hata kama iwe saladi, lakini unang'aa,
Aha. Ai.
Yes.
alafu unalalamika.
Yes.
Ambia jirani yako mambo ya kulialia, achana nayo.
Mambo ya kulialia hapana. Amen.
Tuachane na kulalamika.
Yes.
Wakati unalalamika sana, ni hautaendelea, hautaweza kukamilisha lengo lako.
Amen. Amen.
Allah. My God.
Pastor, shida ni mingi.
Ah.
Pastor, changamoto ni mingi.
Aha.
Hata iwe mingi, Mungu atakutunza.
Ah. Amina.
Amen.
Ai. Hiyo ni yangu hiyo. Ai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akaniambia niwaambie msilie.
Amen.
Yes.
Naona hamujanisikia.
Ai.
Ni kama nimetumwa kwa kanisa ingine.
Eh.
Ni hapa ama?
Ni hapa.
Ni hapa.
Mungu akaniambia
Ah.
Eh.
niwaambie msilie.
Amina.
Amen.
Glory.
Amen.
Usilie.
Waimbaji wakisema tunaye uniform, wewe ndio wa kwanza unalia.
Aha.
Wakisema matoleo, wewe ndio wa kwanza unalia.
Ah.
Achana na hiyo
Amina.
Amen.
kama unataka kubarikiwa.
Amina.
Amen.
Nimeacha na nimeacha kabisa.